Okay, mtazamaji, tupo na Mama Salama hapa akiwa analalamika hali yake sio nzuri nzuri. Hatujajua kama ndio matatizo majibu yameanza kuonekana saizi ya yale maugomvi yao, matatizo yao. Anyway, tuongee naye tusikie. Mama Salama, unasema unaumwa, unajisikia nini kinakusumbua?
Nakwambia ni hizo homa na mafua na vile vile nashindwa kupiga simu, vocha pia sina.
Mm. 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 Kwamba hata vijana wako wameshindwa kukununulia vocha?
Vijana wangu gani?
Una watoto wengi sana Mama Salama.
Hasani ninavyokuambia ndo nimemtia machoni leo. Salama anaumwa huko kwake, ana wiki ya pili hajakanyaga kwangu. Yeye mwenyewe pia anaumwa. Kwa hiyo hapa nilipo yani nipo tu mimi kama mimi. Nacheza na hizo panado tu hapa.
Mm.
Hata kuangalia kama ni mama Hasani kashaanza vimbwanga vyake pia siwezi, maana sina hata kavocha pia sina jamani.
Kwamba haujaenda hata hospitalini kupima?
Sasa nenda hospitalini vocha sina, hospitalini naipata wapi hiyo hela mwanangu?
Si unaambia tu mimi Mama Salama, nisaidieni nitawaletea. Au hamnaga mikopo?
Ah, mikopo nikakope nini hospitali?
Mm.
Yaani nikakope hospitali.
Sio hospitalini tu, siku hizi pharmacy ni nyingi, dispensary ni nyingi.
Ndo nimekopeshwa panado hapa na kunywa mwenyewe vipanado vyangu. Tena sio hata dispenser, nimekopeshwa hapo duka la dukani tu pa kawaida.
Lakini unaona kuna mabadiliko yoyote?
Ah, bado kwa kweli bado ninaoma kabisa tena kali tu.
Mm. Tumeona ukiwa na mgogoro mkubwa sana kati yako wewe na Mama Hasani. Huu mgogoro au hili bifu lenyewe unaliongeaje? Yaani unalisemeaje hili bifu linaloendelea?
Yaani la mama Hasani kwamba yeye ndo ananiloga bado sijalihakikisha hilo. Kiukweli tu.
Ila kuna maneno mengi sana anayatamka Mama Hasani ambayo kidogo yanatia walakini ndani yake bana.
Maneno anatia walaki.
Mm.
Atamke, ila na mimi kama kweli anafanya hivyo hata mimi nitashughulika naye. Hivyo leo nataka hata nitoke na kisimu changu nikaombe huko mbele nipige niweze kuwasiliana na huyo mtaalamu wangu.
Utamweza?
We namuweza, simuweze na Mungu tu ndo anashindikana, lakini sio mwanadamu anayetembea kwenye hii ardhi.
Mm. Naona unaumwa. Sasa haya ni matokeo ya timua timua.
Ndio maana nakwambiaje, nipe hii kazi niachie.
Mm.
Mimi leo nitafanya mawasiliano hata kwa kuomba simu za watu.
Mm.
Nikipata jibu nitakwambia.
Mm. Sitakuachia vocha bana leo.
Nitaniachia vocha, nitawashukuru basi, bora hata nisiende kuomba simu za watu.
Mm.
Nimpigie kwa sababu nijue nini tatizo.
Mm. Okay, lakini mama Salama, una kampeni yako ya timua timua. Bado inaendelea?
Ah, timua timua.
Ushamfukuza Latifa, ulishamfukuza Hasani, hatujui Husna.
Hasani. Yaani wasichokijua Hasani na Husna kwangu wasikanyage. Ili hii operation iishie hapo kwangu wasikanyage.
Wasikanyage.
Kwamba huyo Latifa ndo sitaki hata kuiona hata sura yake na rangi gani.
Mm.
Kwa sababu sosi ya mambo yote haya ni Latifa.
Latifa.
Labda ningekaa mbali na Latifa haya yote yasingetokea.
Kwa hiyo timua timua bado ipo.
Bado ipo, haiwezi kuisha.
Ila saizi unaenda kwa mfumo upi sasa?
Yaani Husna na Hasani wakae kwao watulie.
Mm.
Wakitaka kuniuliza chochote au kuongea chochote, wanipigie simu, namba yangu wanayo.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Kwa saizi wapige simu.
Wanipigie tu simu. Ili kuweka mbali hii migogoro isiendelee. Na kama mama wao anataka kufanya kitu afanye kwa kutumia tu mwenyewe kawaida, alipangia labda kunizuru. Lakini asipitie kwamba hii sosi ya hawa watoto wao ndo wakawa kama ndo njia ya afanye kama daraja la kuja kunizuru mimi. Wao watulie majumbani kwao.
Sasa tumfikishie ujumbe upi Mama Hasani kule alipo? Tumwambie Mama Salama anaumwa.
Mama Salama, mwambie Mama Hasani hivi. Mama Salama haogopi chochote.
Sio kwamba anaumwa.
Hawazi chochote. Sasa kama nauma yeye atasaidia nini?
Tumpe taarifa ya ugonjwa bana.
Mkimpa umbea wenu.
Kwamba mama yule anaumwa bana.
Lakini mimi nitapona, najijua. Hiyo vocha mlosema mnaniachia, mimi napona mbona.
Kwa hiyo tumwambieje sasa Mama Hasani?
Mwambie mimi siogopi. Yeye kama anataka tupambane, tupambane mimi na yeye. Wale watoto hawaweke pembeni.
Mm.
Tupambane mtu mbili ndani ya track moja.
Kwa hiyo wale watoto asiwahusishe.
Asiwahusishe kabisa na asiwafanye kama daraja la kuwahukumu.
Mm. Watoto kina nani sasa?
Ambao Hasani, Husna
Na Latifa.
Latifa ndio sosi. Nimesema Latifa sitaki kusikia hata jina lake.
Wote asiwahusishe sasa.
Yaani ndio asitaki sasa hata mambo yao. Hata huyo Latifa sitaki hata mambo yake.
Okay, lakini kuna watazamaji wametazama na matukio yote yanayoendelea. Kuna mtu anakuambia Mama Salama, lakini ulikosea sana ulivyomfuata Mama Hasani nyumbani kwake.
Kufanyaje? Lazima ilikuwa nimfuate. Kwa sababu nisingejua haya yote yataendelea vipi kama nisingemfuata kwake. Si mnaelewa? Yaani lazima ilikuwa nimfuate kivyo vyote hivi.
Ilikuwa ni lazima umfuate.
Ni lazima nimfuate. Napendaga sana vitu vya kujua, vitu vya uwazi. Napenda sana mtu anayeniweka wazi ili nikae nikielewa kwamba hili limewekwa wazi, natakiwa nichukue hatua gani. Ushanielewa vizuri? Sipendi kuweka vitu vya makando kando, vitu vya kinafiki nafiki, sinaga hiyo. Na ndio maana nawahi kulogwa na nawahi pia kupona kwa sababu sina makando kando.
Lakini kuna comment nyingine mtu anakuambia sisi leo ni kazi yetu ni kufikishia ujumbe wa watazamaji.
Na mkinifikishia na majibu ninayo pia.
Mwingine anakuambia Mama Salama umekosea sana kutumia jazba katika kuwatimua. Kampeni yako ya timua timua ingekuwa kwa njia ya ustaarabu tu. Hasani ungemwambia kistaarabu, Latifa ukamwambia kistaarabu.
Ningewabembea labda ninyamaza bwana, hapo nishaelewa swali lako linamaanisha nini. Ningewatimua kiustaarabu, lazima wangetaka suluhu. Siku zote huwezi ukamtimua mtu eti ondoka, nenda, sikutaki aina hiyo, ondoka, nenda, sitaki shobo, nenda, sitaki. Hiyo ndo timua timua. Hamna timua ya ustaarabu hata siku moja katika maisha haya.
Mwingine anakuambia kwa nini usingekaa nao chini tu kawaelewesha kwamba Hasani yule ni mama yako, inatakiwa ukae naye vipi?
Uliiona wapi? Sasa kuwaelewesha, nitawaelewesha kwa njia ya simu. Nitawaelewesha kwa njia ya simu. Si unanielewa? Ndo nitakachowaelewesha mimi.
Kwao ni hujakosea, lakini kwa upande wako wewe.
Sijakosea. Wao wanaona nimekosea, lakini hamna mtu anayetimuliwa kama paroko. Aina hiyo.
Bana. Ila kuna watu wamekupongeza, lakini anakuambia Mama Salama, mwingine anakuambia Mama Salama, toka mwanzo tulikwambia usijihusishe na hawa watu. Kwa nini ulirudi kujihusisha nao?
Moyo wangu wa huruma ndio unaoniponza. Jua kabisa hata wewe siku utakuja kushikwa na shida yako. Utaniomba Mama Salama nikusaidie. Je, nikikataa utafurahi? Jua hiyo, usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzio.
Kwa hiyo roho yako ya huruma ndio iliyokuponza.
Ndio inaoniponza na huruma wangu kila siku. Haujawahi kuzaa mema, unazaaga dhambi tu.
Au sio?
Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ananipigania na ananitetea.
Okay, watazamaji, nadhani majibu mmeyapata. Sisi ujumbe tumeufikisha kwa Mama Salama. Mliokuwa mna maswali yenu, mliokuwa mna hoja zenu, maswali ya muhimu, hoja za muhimu ndizo tunazofikisha. Tukiona hii ina mantiki tunamfikishia Mama Salama. Mama Salama, neno moja sasa kwa hao watazamaji.
Jamani, mtu anayekufanyia vimbwanga sharti na wewe umjibu kwa vimbwanga. Anayekufanyia hekima na wewe mjibu kwa hekima.
Bana, majibu mmeyasikia.